Kutokana na maendeleo ya vita ambayo yameshikilia ulimwengu hususan kwa mataifa ya Urusi, sasa imewafanya Benki Kuu ya Urusi kutangaza kupunguza kiwango cha riba. Lakini uamuzi huo unakuja sambamba na malalamiko kutoka serikalini kwamba hatua hiyo bado haitoshi kuokoa uchumi usizorote. Kiwango cha riba kimepunguzwa kutoka asilimia 18 hadi 17, hatua ambayo Benki Kuu inasema inachochewa na ishara kwamba shinikizo la mfumuko wa bei lililosababishwa na vita vya Ukraini linaanza kupungua. Lakini kwa upande mwingine, benki hiyo inaonya kuwa mambo huenda yakawa mabaya zaidi kutokana na ongezeko la nakisi ya bajeti ya taifa. Gavana wa Benki Kuu ndugu Elvira Nabiullina anasema kuwa mkutano wao wa mwezi Oktoba utafanya maamuzi makubwa kulingana na sera mpya za kifedha ambazo serikali itawasilisha kwenye bunge la Duma. Katika maelezo yake, benki pia imebainisha ongezeko kubwa la bei ya mafuta ya petroli kote nchini Urusi, hali inayochochewa na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kutoka Ukraini kwenda viwanda vya kusafisha mafuta. Hata hivyo, benki kuu inatarajia ongezeko hilo la bei litapungua hivi karibuni kutokana na mapungufu ya riba ambayo yamewekwa. Wachambuzi kadhaa wanatarajia upunguzaji mkubwa wa kiwango cha riba, pengine kwa pointi 2, lakini Nabiullina anasema pendekezo lililowasilishwa lilikuwa ama kupunguzwa kwa pointi 1 au kutofanya mabadiliko kabisa. Kwa upande wa serikali, Wizara ya Maendeleo ya Uchumi haijaridhishwa. Waziri Maxim Reshetnikov alionya wiki hii kwamba uchumi wa Urusi unapoa kwa kasi kuliko ilivyotarajiwa kutokana na sera kali za kifedha. Mkuu wa idara ya utabiri katika wizara hiyo ndugu Lev Denisov ameongezea kuwa kupunguza zaidi viwango vya riba ni jambo muhimu sana ili kuhakikisha uchumi unarejea kwenye njia ya ukuaji endelevu na kutimiza malengo yaliyoainishwa na Rais Vladimir Putin. Hata hivyo, Benki Kuu inabaki na tahadhari. Ingawa mfumuko wa bei umeshuka kutoka kiwango cha juu cha mwaka jana na kufikia asilimia 8.1 mwezi Agosti, bado ni mara mbili ya lengo la benki la asilimia 4. Wachambuzi wengi hata wanaamini hali hii halisi ya mfumuko wa bei ni kubwa zaidi kutokana na changamoto za kukusanya takwimu sahihi tangu kuanza kwa vita vya Ukraine. Kwa sasa bado haijulikani iwapo hatua za kupunguza kiwango cha riba zitasaidia kutuliza hali ya uchumi au kama kutakuwa na mvutano kati ya benki kuu na serikali ambao utaendelea kukua kila itwapo leo.